Mama la mama. Mbona naoga mwaka huyu? We mami no. Mbona umalizi kuoga wewe?
Bado.
Simu yako inaita kinyama hapa, imeita hapa. Hem, pokea hata.
Nani tena huyo?
Si umemsevu fundi nguo huyu. Pokea basi chapo kabla haijakata. Sasa usiwaze wewe, hem pokelea afu ongea naye tu.
Alo. Eh, mume wangu. Sawa.
Kuja sasa hivi.
Aya, nakuja sasa hivi. Aya, poa.
Hapo umefanya la maana. Utanikuta sebleni huku. Na Maria leo.
Yaani mume wangu mimi hata sijazoea hivi jamani, basi tu.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Sio kwamba mwenyewe napenda, ni leo tu yani tunaenda tu tunamaliza pale mimi natokea. Sikufichi, lazima tupige hela. Wewe jiandae chapu chapu hapo haraka haraka utokee. Mimi nikitoka hapa naenda kuonana na wanangu wawili watatu nini, na unaweza kukuta nilimbavu ili tutokee pale kabla hajafanya chochote mimi unani text.
Yaani mume wangu kila kitu unataka ongee tu mimi nikusikilize.
Sikia nikwambie kitu kimoja mke wangu. Maliza kupaka mafuta. Hivi vitu
Unafanya hivi kwa sababu nakupenda tu. Sasa nitafanyaje?
naelewa mama Lama. Unafikiri kwani mimi nakutuma hivi kwani mimi sikukubali? Mpaka mafuta bana uende. Muda wenyewe unaenda huu. Sometimes watu wanatafuta pesa kwa njia za panya. Ndio kama hii yani. Mimi najua ukifika pale tunapiga hela. Mpaka mafuta bana. Sasa nikwambie kitu mama Lama. Najua hujaifanya. Sawa. Hizi ni shida tu. Ni leo tu. Tukishapiga mtonyo huo. Mimi siwezi kuhangaika kutafuta kazi tena. Tutapiga hela. Mpaka mafuta uende uwai bana.
Aya, sasa nitafanya hivyo.
Fanya hivyo chapu. Yesu na Maria. Yaani leo lazima tupige hela.
Shalo D.
Oza.
Mwanangu mimi kitaa.
Hapa bro umeshamaliza.
Wacha.
Hapa umemaliza. Yaani hapa mtoto akija hapa, mwenyewe lazima anielewe.
Fanya mazingira fresh basi, unajua mwanangu.
Usiwaze, mi fundi baba.
Hivi ukoje wewe mwanaume? Au kwa vile ushajua nakupenda mbona unifanyia kusudi hivyo?
Asa mke wangu Feti. Usipomsikiliza mimi utamsikiliza nani? Ni leo tu mama la mama.
Unifanyia hivyo kwa sababu ushajua tu nakupenda mume wangu.
Sio kwamba nakupenda. Sema tunapendana. Yaani mimi mwenyewe nakukubali kinyama. Ni leo tu mama la mama.
Sio leo, hii shughuli itaendelea kila siku hivi hivi.
Hapana. Kitu cha kuzingatia, unitumie text kwamba baby niko sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani. Chap.
Yaani tatizo mume wangu wewe kila kitu kwako ni rahisi tu, kila kitu, si ndio?
Sasa si shida mama la mama jamani.
Kuaminia yani.
Haina noma bro.
Mwanangu fresh ila zingatie usafi mwanangu. Si unajua tufuage tunatumia cleaner.
Kwanza yule mtoto mwenyewe msafi. Ana shida yani.
Wewe shahidi, nimetafuta pesa hapa nimekosa. Sasa mtu mwenyewe na matamatama yake kakutamani tunapiga hela.
Hivi mume wangu, hujai kufikiria kufanya shughuli yoyote zaidi ya hii? Kwa hiyo ndio umeona kitu cha kufanya, si ndio?
Sio kwamba nimefikiria. Wewe si shahidi, nimetafuta kazi mara ngapi hapa nimekosa. Nakuja hapa apecha lolo na nikorogea mauji tunakunywa tunalala. Kweli ndo maisha yetu kweli?
Hata kama huji mume wangu, lakini si tunapendana.
Au sio?
Poa poa.
Usitumie vumbi la Kongo mwanangu.
Kwa tubaki na maisha yetu haya mume wangu, lakini sio kutafuta hela kiivo.
Nenda tu bana leo.
Mimi jua nishachoka. Mimi nachoka. Yaani mimi ndio siku ya mwisho.
Of course ndo siku ya mwisho mama la mama. I love you eh.
Yaani mume wangu kila kitu naona kwako ni rahisi.
Sawa, na hata mimi najua ndio maana nakusisitiza uende mama.
Aya, ukichelewa je?
Yaani katika kitu ambacho nitakuwa nacho makini ni kutokuchelewa yani.
Sawa basi usichelewe mume wangu.
Sichelewi mama. I love you. Siwezi chelewa. Kweli niamini. Yesu. Mwah.
Vipi? Ya, niambie. Umefika wapi? Ah, uko hapo? Ah, nisubiri hapo nakuja chap. Hapo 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 hapo. Mwambie asimame hapo hapo nakuja hapo. Haya, haina noma. Karibu sana. Karibu sana.
Asante.
Mama lao, karibu. Si unajua mambo ya mageto, hatuna sofa, sina nini. Karibu sana ukae kitandani.
Siwezi kaa kitandani, sijavuka ndio. Naomba nikae hapa.
Ah, haina shida. Haina shida. Karibu.
Asante.
Pole na safari. Maana vieka heka vya boda boda hivi na huku mtaani kwetu zile.
Shapoa.
Sasa baby, samahani, tuingie kitandani kidogo.
Em, tulie kwanza. Mbona una haraka sana? Tulie kwanza.
Sasa mama, huu sio muda wa kucheza cheza simu. Si unajua umekuja mazingira sasa. Unakuwa busy na simu. Sio poa. Inuka basi tukae kitandani. Eh?
Naamka.
Inuka basi.
Naamka, ngoja kwanza. Basi mbona una haraka, mbona unakuwa hivyo?
Sio kama nina haraka. Si unajua nimekumisi muda mrefu mimi na wewe tunazungumza. Kwa hiyo ni wakati wa kurelax mimi na wewe. Amka basi.
Sawa.
Yo, tafadhali ili kuwa wa kwanza kupata stories zinazotrend kitaani, clip za comedy na filamu mpya na vingine vingi, tafadhali bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa notification zote, na tayari wewe ni wa kwanza na mwanafamilia wa Luxury. Asante.
Shalodi.
Oya.
Shalodi.
Ah, poa poa.
Niambie.
Ah, fresh.
Wangu nimefika mitafani nikaona nisicheki kwa hewa nini nije. Funguo mwanangu ukimaliza tutaweka chini ya tofali hapa mwanangu.
Kwa hapo hivi.
Tofali hapa.
Ah, kwa hapo hivi.
Yana maana nilijua utaondoka nao
Kama haina noma.
Nakuaminia mwanangu. Kama Pele vile.
Haina noma.
Unazungusha tu. Shalodi.
Pamoja basi.
Peshe.
Haina noma. Good, good.
Mzee una ndo hapo.
Ndo hapa arifu yani.
Mbona kama mwanangu umeturudisha mwanangu.
Sio kwamba nimebugi, nimeelekezwa kabisa kwenye message kwamba nyumba itakuwa ni hii hapa.
Sasa itakuwa ni yeye, mbona kama mlango umefungwa?
Si wamefunga kwa ndani, si wamefunga kwa ndani. Mimi najua kabisa hapa. Sema hapa sioni.
Ah, mwanangu unatubumbisha babu.
Kibu cha jangu sasa nyumba ya watu.
Sasa mzee angalia mzee hata viatu tu hamna hapa mzee.
Wae, sema nini? Mshikaji anayumba huyu mwanangu. Anatupotezea muda mwanangu naye.
Anazingua kitu mzee.
Wewe kama unamsubiri hapo, wewe msubiri hapo, mimi
Muda kutafuta hela mzee, afu tena anazingua mzee. Kama unaishi mzee utatupigia simu basi.
Kwa sema nikataa au sio?
Utatupigia simu kama ishi ikipatikana mzee. Yaani kama unaona mambo yatakaa fresh utapiga simu. Tuna namba yetu hapo.
Baridi mwanangu.
Poa poa.
Mungu anisikilizie hapa mpaka kielewe.
Fresh fresh.
Umeboreka eh? Mwanangu tu alikuwa ana shida na funguo, nikitoka hapa waga namwachia mama.
Sasa mtu mwenyewe na matamatama yake kakutamani tunapiga hela.
Hivi mume wangu, hujawahi kufikiria kufanya shughuli yoyote zaidi ya hii? Kwa hiyo ndio umeona kitu cha kufanya, si ndio?
Sio kwamba nimefikiria. Wewe si shahidi, nimetafuta kazi mara ngapi hapa nimekosa. Nakuja hapa apecha lolo na nikorogea mauji tunakunywa tunala. Kweli ndo maisha yetu kweli?
Hata kama huji mume wangu, lakini sisi tunapendana.
Relax.
Niache.
Kwa nini? Eh? Tulia basi, tulia. Tulia kwanza, mbona unakuwa mkali? Eh? Ina maana jamaa kuja tu hapa kuhitaji funguo ndio mpata moto kiasi hicho. Sawa, nisamee basi. Haina shida.
Naomba uniache.
Yaani umekuja geto alafu bado unaendelea kunibania kwa sababu nakuona tu toka umekuja unakaza, yani vitu vya ajabu ajabu, inakuwaje? Mbona sikuelewi? Sikia. Mimi toka nimezaliwa sijawahi kuja na mwanamke geto alafu akatoka bila kufanya kitu chochote. Hiyo kitu sahau. Usinizingue.
Nimekwambia niache.
Una lengo gani? Unanichezea akili eh? Unanichezea akili? Sikia. Toka nimezaliwa sijawahi kuingia geto na mwanamke alafu nikamtoa salama.
Lazima nitimize haja zangu, sawa? Mwenyewe kwa hiari yako ufuate ninachokitaka, vinginevyo utanijua ubaya.
Nimeshakwambia niache. Niache, niache. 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 Nakwambia niache. Niache.
Wache.
Niache, niache.
Nani akuache?
Sasa hivi
Salama, habari.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Please try.
Unabana kitu gani? Mke wa mtu sumu, mke wa mtu sumu. Hayo ndo maziwa hayo.
Yo, tafadhali ili kuwa wa kwanza kupata stories zinazotrend kitaani, clip za comedy na filamu mpya na vingine vingi, tafadhali bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa notification zote, na tayari wewe ni wa kwanza na mwanafamilia wa Luxury. Asante.
kulikoni?
Yes. Kuna watu nilikuwa nawasikilizia wako ndani.
Nani?
Kuna chali mmoja hivi anaitwa Sharo, sijui Sharo. Yuko na mrembo humo ndani.
Ah, okay.
Wako ndani muda sana, yaani umekaa hapa kinyama. So wako ndani huko.
Amehama na kama siku ya 4 hivi. Hayupo.
Dada yangu hajama, ni kwa sababu mimi nimetumiwa message kabisa, nimeambiwa uko humu ndani.
Wewe mwenyewe ungetoa kile kilaini ungekuwa haina tatizo, lakini umekaza, mwisho wa siku umekuja kutoa kimazimazi.
Hapana, yani kakangu nimehamia hapa nina kama siku ya 4.
Uko serious? Usinitanie bana, wako ndani humo bana.
Shemeji,
Haraka.
Hamna, naishi tu mimi basi na familia.
Sina kushukuru sana.
Unamdai?
Bora hata ningekuwa namdai dada yangu yani nishavuruga hata sielewi. Sema safi kama shama baridi.
Wewe Tembeko. Mwanangu tumekutana na shemeji yetu mtaani huku.
Wapi?
Anaelekea nyumbani sasa hivi yeye. Muda sio mrefu amepita sasa hivi hapa. Kwa hiyo wai mzee, wai. Haya poa poa.
Haina mama, nakuja sasa hivi. Nakuja sasa hivi babangu. Ah. Wife. Wife unaenda wapi tena mama? Ngoja kwanza, ngoja kwanza mama la mama.
Naomba uniache.
Nikuache vipi?
Naomba uniache.
Nikuache vipi? Yaani nikuache vipi? Yaani maswala ya mimi na wewe kuzungumzia ndani. Sasa unapokuja unataka tufaidishe watu jamani.
Hivyo ndio nishakuvumilia sana, nimechoka wewe mwanaume.
Sawa, hata mimi bwana nimekuvumilia.
Hivi mwanaume gani wewe? Eh? Mimi ni mke wako kweli? Sinaongea na wewe.
Na kuchukulia kama mke wangu. Sasa kwani chali mlionana? Maana nimefika kule magetoni nagonga kinyama na cha ajabu umenitumia message mageto ambalo sio lenyewe yani. Unataka kuniambia kafanyaje?
Jui si ndio?
Sasa mimi ningejua ningekuriza mama la mama. Kafanyaje?
Mimi ni wakubakwa. Naomba uniache. Sitaki kuishi na tena mwanaume gani mwanaharamu wewe?
Utasema kalika kubaka, kalika kubaka kabisa. Ah. Twende nyumbani tutazungumza mama.
Sitaki kuishi na wewe tena. Naomba niende kwetu. Kwetu sijaua. Naomba uniache.
Sasa usiwaze wewe, mpokelea afu ongea naye tu. Sio kwamba mimi mwenyewe napenda, ni leo tu yani tunaenda tu tunamaliza pale, mimi natokea. Sikufichi, lazima tupige hela. Ah, of course ndo siku ya mwisho mama la mama. I love you eh.
Yaani mume wangu kila kitu tunaona kwako ni rahisi.
Sawa, hata mimi najua ndio maana nakusisitiza uende mama.
Aya, ukichelewa je?
Yani katika kitu ambacho nitakuwa nacho makini ni kutokuchelewa yani.
Yo, tafadhali ili kuwa wa kwanza kupata stories zinazotrend kitaani, clip za comedy na filamu mpya na vingine vingi, tafadhali bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa notification zote, na tayari wewe ni wa kwanza na mwanafamilia wa Luxury. Asante.
Basi wewe usijali, nitakucheki baadaye basi tutawasiliana. Hapo tuko pamoja mwanangu. Haina shida. Tembeko.
Ah. Niaje chali yangu?
Kumbe mwamba ndio wewe.
Ni mimi Arifu ase niaje.
Maana napita zangu sasa mbona kama ndo mwanangu au?
Ni mimi mwanangu, niaje chali.
Swali leta habari.
Sio kali.
Ah, huu mguu ni wa kwako.
Ah, ulikuwa unakuja magetoni.
Ah, mwanangu si ile show yetu ambayo tumeizungumzia.
Ah.
Mwanangu yani ambayo ulinieleza mwanangu, mimi nikafanya michakato yote mwanangu. Lakini mwanangu bosi kakaza mwanangu. Yaani kakaza kweli yani. Nimejitahidi kadri uwezo wangu mwanangu, kakaza kweli. Anasema sasa hivi haongezi mtu. Lakini nini? Usijali, mimi nimejaribu kufight sehemu zingine ambazo labda tunaweza tukafanikiwa, lakini kwa pale bosi kakaza yani. Kwa sababu kuna dogo mmoja hivi aliletwa pale alafu matokeo yake nini, kaiba tairi kauza huko mbele mbele huko. No. Kwa hiyo kuwa na amani.
Vipi tena? Tembeko? Vipi? Mbona kama unaona nyumbani.
Achana na hiyo issue ya life arifu yani. Yaani nimechukua kitumbua changu mwenyewe nimekidondosha kwenye mchanga.
Kuna issue nyingine mpya imeshajitokeza?
Bro, unajua nini? Mimi mwanamume mpumbavu sana.
Kwa nini? Kuwa mwazi basi, wote si wanaume mwanangu. Kama ni wewe unanieleza kwamba kuhusu kama maisha pale huko unaniambia bana kuna maisha yamekaa 1 2 3 tunajua tunasolve vipi.
Poa.
Kama kwetu tumekosa tunapata upande wa pili.
Yaani mwanangu ni unajua? Yaani kama ndege hivi nilikuwa nimeshamtega kwenye urimbo afu kachomoka.
Mbona wewe mwazi ndugu yangu, alafu wewe mtoto wa kiume kuwa mwazi bana, kuna 1 2 3 4 ili tujue tunasolve vipi hapa.
Iko hivi mwanangu. Mi wife mimi alinicheki au sio bana? Akaniambia kuna mkushi mmoja design kama namleteaga mase, anamletea yani kama namtaka mke wangu.
Maana alikuwa anamtaka mkeo.
Sema nini? Ameenda kukutana na mkushi huyo hapo. Sasa mimi nikataka nifanye nini? Fumanizi. Alafu kwa nini muuni ampende mke wangu mimi Arifu? Sasa kwenye moja na mbili kumbe yule muuni hajampeleka wife kwenye geto lake ambalo mimi ndo nilikuwa nimeelekezwa. Dakika ya mwisho mmoja kuambiwa muuni alimpeleka geto la mshikaji wa.
Mimi sijakuelewa.
Unanielewa?
Yaani mkeo ndo ulimpeleka kwa huyo jamaa?
Mke mimi sijampeleka. Mshikaji sasa mimi namuinda huyo chali. Yaani chali yangu mimi sijatoka Arusha kuja Dodoma hapa.
Tembeko. Yaani ulishafikia hatua hiyo?
Bro, maisha
Ulishafikia hatua hiyo Tembeko? Yaani mpaka unaamua kumchukua mkeo kumpeleka kwa mshikaji akafanya naye tendo la ndoa.
bro.
Ulishafikia hatua hiyo?
Mimi mwanaume mpumbavu kinyama. Mimi mwanaume mpumbavu kinyama Arifu.
Tembeko
Yaani nasema nini mwanangu? Mimi huyo mshikaji yani nikimkamata atajua kwa nini kauli inasemaga mke wa mtu sumu.
ni nani ambaye
Yaani huyo mshikaji mimi nimeelekezwa jinsi alivyo, sio bana.
yukoje huyo jamaa?
Huyo mshikaji design kama nimeelekezwa alivyo, ila mimi bado sijamanya ile kindakindaki.
Yaani wewe nielekee mimi washikaji wote mimi sinawapata wa kitaa.
Si jina huyu anajiita kama jina la marehemu Alifu.
Pia jina ya marehemu.
Jina lake naanza kama yule marehemu alikuwa na kina Kitale yule.
Huyu wa mtaa Sharodi.
Ndio huyo huyo Arifu.
Ndio aliyofanya haya.
Alafu mimi namuinda kinyama wote, unajua mimi simanyi kabisa. Alafu mimi nikimpata, yaani nikimpata yani amasaka amasangu Arifu.
Tembeko. Nakuja.
Baridi mwana. Ulikuwa unaenda hivi Arifu yani.
Hivi nakuja.
Mwanangu shokali. Ah, mimi nikimpata mbona itasomeka? Mimi nitakubali sasa. Bali ningwa niende kwa wale.
Yo, tafadhali ili kuwa wa kwanza kupata stories zinazotrend kitaani, clip za comedy na filamu mpya na vingine vingi, tafadhali bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa notification zote, na tayari wewe ni wa kwanza na mwanafamilia wa Luxury. Asante.
Mama.
Niache. Kwambia niache. Mwanaume una nini wewe?
Mbona unakuja mpaka nyumbani kabisa?
Hivi mwanaume unanitakia nini mimi?
Wakati ni vitu vya kuzungumza. Sio kama nakutakia nini, hivi ni vitu vya kuzungumza nyumbani mama la mama.
Sitaki kuelewa.
Mbona unakuwa hivyo ari?
Sasa sitaki unifuate wewe nifuatilie.
Hapa tutajaza. Matatizo haya baba. Sasa mambo ya kuzungumza mimi sio kama kukuelewa.
Hivi mwanaume mbona kunielewa?
Utanitia aibu mbele za watu utani.
Sasa Yaani wewe hapo. Achia begi langu, mimi nishakuja kwetu.
Hivi kweli hivi twende nyumbani tuyazungumze.
Nishakuja kwetu na sitaki kurudi kwako. Sitaki kurudi kwako, unalazimisha.
Nimekosea mama, nimekosea, si issue ya kuzungumza mimi na wewe. Hapo umenikosea sana. Unakujaje ukweni huku mama la mama? Issue ya kuzungumza mimi na wewe.
Sitaki hata kuelewa, sawa? Naomba unisikilize. Nishakuja nyumbani kwetu, huna yote lengo la kuongea, sawa?
Yaani kosa moja ndo ni
Nikwambia niache.
yaani mimi nipige uniue tu, mimi sikuachi hapa yani.
Sitaki nifuate kweli.
Yaani wewe nipige niburuza.
Nikwambie.
Mimi nakwambia.
Yule ni mke wa mtu. Mume wake ana hasira tofauti unavyofikiria. Jitu jeusi, jitu jifupi, lichaga limoja toka Moshi huko. Mtu anaitwa Tembeko. Osha kumuona mtu anakula panya akiwa hai. Shalo, wewe ni ndugu yangu. Nakushauri hapa mtaani ondoka, potea. Naomba uondoke uniache niishi na amani zangu.
Naomba.
Baba mkwe. Baba mkwe tumekuja kukutembelea leo. Seti baby. Tumekuja kumsalimia.
Kiasikia tu.
Unaweza kanielezea yukoje? Kwa sababu labda naweza nikawa unaona kama nakusingizia hivi.
Ni mfupi lakini sio sana, Alafu ni mweupe, alafu amejazia jazia hivi.
Anatatua hapa.
Yeah, Eh.
Hapa. Yule ni mke wa mtu. Mume wake ana hasira tofauti unavyofikiria. Jitu jeusi, jitu jifupi, lichaga limoja toka Moshi huko. Mtu anaitwa Tembeko. Osha kumuona mtu anakula panya akiwa hai. Shalo, wewe ni ndugu yangu. Nakushauri hapa mtaani ondoka, potea. Naomba uondoke uniache niishi na amani zangu.
Naomba.
Baba mkwe. Ba mkwe tumekuja kukutembelea leo. Seti baby. Sisi tumekuja kumsalimia.
Siku leo jamaa imekuwa ngumu.
Ila mwanangu mbona kama yani jamaa ni siku ya leo mwanangu.
Si
Naona kama ni ngumu kwake. Ila sema nini? Yataisha tu.
mwanangu, mimi siamini.
Yataisha. Maana mshikaji yule ninavyomjua yani mwanangu sasa hivi yani hana hata amani yani.
Si hivi lakini unamfahamu mshikaji, unamfahamu vile.
Mimi mwanangu namsikia sikia tu, sijai kumuona, namsikia sikia tu mshikaji lakini bado sijai kumuona.
Si mwanangu lakini
Sasa basi haina noma, haina noma.
poa mzee, hamna shida.
Yataisha tu.
Vipi fegi leo hujawasha mzee fegi?
Haina noma. Da mwanangu uko fegi mwanangu, sina hata changu mwanangu.
Ah mzee.
Kama unaowasha.
Na kiu mzee, hapa sina hata mia mzee, unajua tena umaskini.
Basi sawa, usiwaze mwanangu, mambo yenyewe ndio hivi, jua kali paka mifukoni mwanangu, unajua?
Poa. Unazingua mzee.
Usiwaze, usiwaze.
Sawa, poa poa.
Ah, poa.
Hata sijui kuanzia wapi dadangu.
Unamaanisha nini? Mdogo wangu, naomba unieleze ni kitu gani kilichokuta. Lakini tambua kuwa mimi dada yako, naomba unieleze kilichokusibu kitu gani? Mume wako anaumwa?
Hapana.
Amepata ajali? Sasa shida nini? Nakusikiliza.
Mimi ni wakubakwa dada.
Umebakwa?
Yo, tafadhali ili kuwa wa kwanza kupata stories zinazotrend kitaani, clip za comedy na filamu mpya na vingine vingi, tafadhali bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa notification zote, na tayari wewe ni wa kwanza na mwanafamilia wa Luxury. Asante.
Shida ni mume wangu Tembeko.
Siamini kama anaweza akafanya kitu cha ukatili kiasi hicho.
Mume wangu amesababisha mpaka mimi nimebakwa. Sio hicho tu, na baba naye kanifukuza nyumbani.
Mdogo wangu, siamini unachoniambia. Imekuwaje mpaka inafikia hatua ya kubakwa?
Mume wangu aliachishwa kazi wiki mbili zilizopita, kaa hatuna hela akiba ndani. Dada.
Niambie mume wangu, mbona upo katika hali hii? Za ulipotoka mume wangu.
Najiona kama sina bahati yani.
Useme hivyo mume wangu. Hivi mume wangu, mbona unapenda kukata tamaa mapema sana?
Fikiria yani. Sawa. Nimetoka nimekuwa hapa saa 12. Nimezunguka kinyama natafuta kazi kinyama yani. Yaani kinachoniuma kila nilipokuwa nafika naambiwa eti ungekuja jana kazi ungepata. Si mkosi wa mama la mama.
Sio mkose mume wangu, fungu lako bado. Kuwa na subira, usio unapenda kukata tamaa mapema hivyo mume wangu. Mungu mwenyewe hapendi.
Nimeanza kutafuta kazi lini mama?
Sawa.
Nimeanza kinyama. Nachosha kinyama.
Mume wangu bwana, usiwe hivyo.
Sema mimi nilikuwa na wazo. Mimi na wazo. Hivi kwa nini usicheze ukaenda kwa baba hapo ukatulia siku mbili tatu, mimi nika repair maisha nini, baadaye tarudi tuishi kwa fasi na dwasi.
Umenichoka eh? Nakuza umenichoka.
Mimi sina maana hiyo mama la mama, sawa?
Kila siku tunakoroga uji ndani na bagia tunakuwa tunalala. Mume wangu mbona hivyo? Kwa umeshanichoka. Ina maana kila siku nakuvumilia ndio unaniambia maneno kama hayo mume wangu.
Sijakuchoka mama yangu.
Ina maana unipende.
Sina maana hiyo. Maana yangu nini? Na hofu kwamba kila siku tutakula uji, tutakunywa uji na nini, tokea masharobaro hapo wenye marundo wenye mapesa zao na uzuri wako, si utanikacha mama la mama.
Hawezi kutokea mume wangu, nakupenda unajua.
Kweli eh? Nakupenda pia, naelewa unanielewa, mimi mwenyewe nakuelewa kinyama.
Sasa mume wangu hapa sasa hivi tunakula nini?
Sasa hapo ndo kipengele hapa. Hela mimi sina hapa, afu kwa ndani hamna kitu wote.
Nakupenda mume wangu, ngoja nikakoroge uji tunywe.
Oh. Ani mabusu wako anajiona kama Bakhresa.
Mume wangu, kuna kitu nataka nikwambie. Juzi wakati nipo kibandani, kuna mkaka alikuwa anataka nimuelekeze sehemu. Nikamwelekeza. Nilipomwelekeza akaniomba namba ya simu, sikumnyima. Yaani tangia nilipompa namba ya simu, ninasumbua hizi ameni mpaka sasa hivi.
Anatakaje?
Ananitaka.
Temana naye.
Sawa. Sasa mume wangu, huyu mtu hata juzi alinitumia hela na akanipeleka saluni nikatengeneze kucha. Huyu mtu anaonekana kama ana malengo na mimi.
Mbona kama unamsifia sifia unamtaka?
Sio kama namtaka mume wangu.
Sija kwambia temana naye.
Sio hivyo mume wangu, basi aishi tulale.
Ngoja. Kama napata wazo hivi. Yaani kuna wazo linakuja linazuma afu linapotea, linazuma afu linapotea. Umesema huyu mtu ana nini? Niambie.
Ana hela, kitu gani ambacho hujaelewa?
Ngoja nikae vizuri. Umesema alikutumia nini? Alikutumia shilingi ngapi?
30,000.
30,000. Aha. Na message alikutumia inasema?
Anataka jibu lake, sasa mimi nimpe jibu gani?
Sasa tulie. Ngoja kwanza.
Nini?
Lete simu. Lete simu nimjibu.
Unataka ufanyaje tena? Hapa namjibu, sikutaki na mume wangu.
Ah, usijoka. Usijoka.
Yo, tafadhali ili kuwa wa kwanza kupata stories zinazotrend kitaani, clip za comedy na filamu mpya na vingine vingi, tafadhali bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa notification zote, na tayari wewe ni wa kwanza na mwanafamilia wa Luxury. Asante.
Karibu wa mambo.
Sasa naibu kitu gani? Wakati ipo wazi kabisa.
Tulia nimjibu wewe. Nimekubali.
Umekubali kirahisi hivyo? Tena mwenyewe.
Sasa naenda sikiliza.
Mimi siwezi kubaliana na wewe kitu unachotaka nifanye mimi. Siwezi, mimi ndo nishakwambia siwezi. Utaenda mwenyewe.
Hatuwezi kukaa na mashida mobu hapa magetoni.
Mimi nishakwambia siwezi, siwezi.
Sina mjibu nimekubali, afu nakupa game yenyewe ambayo unatakiwa tucheze.
Wewe umekubali kama nani? Kwa hiyo utaenda mwenyewe, si ndio?
Sasa hapo unanikosea kinyama hapo.
Hapo mlango tutagombana.
Tulia kwanza, nimekubali.
Unanichukulia mipoa eh? Kwa sasa hivi nimefikia hadi hatua nitafutia wanaume, si ndio?
Nisikilize nikwambie kitu kimoja, utaenda. Alafu mimi naongea kama mume wako.
Siwezi kwenda. Mimi siendi. Mimi nishakwambia siendi.
Utaenda. Kwa sababu nakwambiaje? Mimi nataka nitengeneze plani tupige hela, lakini unaleta kiburi.
Utaenda mwenyewe, wewe ndio mjibu.
Wewe hii shida unaipenda.
Mimi siwezi kwenda. Utaenda mwenyewe.
Nasemaje? Mimi si ndo mume wako. Utaenda. Sasa nisiongee mara mbili, nasema utaenda, utaenda, utaenda.
Tembeko huyu unayemjua mimi shemeji yangu. Unakumbuka nilikwambia huyo sio mwanaume. Karibu.
Odi.
Karibu.
Asante.
Kumbe ni wewe.
Shemza saizi.
Salama.
Ah, kwema eh?
Kwema.
Bro yupo.
Hayupo.
Ngoja.
Uwe na adabu kwa nyumba za watu.
Sasa yaani nimeshazoea kuingia ndani leo vipi?
Nimekwambia hayupo, unachotaka humu ndani kitu gani?
Dada.
Ben, nakuja. Nakuja.
Huyu si mke wa Tembeko?
Sikiliza nikwambie, ulichokisikia ibaki kuwa hapa hapa. Unataka nini?
Hii stori zake zote ninazo mimi.
Hata kama unazijua hayakuhusu babu. Huo umbea mwanaume, nitakuvalisha dera. Toka. Kwenda zako.
Lakini
Toka. Mijitu mingine bwana. Inasumbua sumbua. Ah. Karibu pita. Nilijua mlango. Kumbe ni wewe.
Mimi
Naomba utoke ndani ya nyumba yangu.
shemu ukinipa nafasi
Naomba utoke ndani ya nyumba yangu, toka. Wanaume wengine wasumbufu kama nini. Pole sana mdogo wangu kwa aliokukuta. Na kuahidi hichi kitendo hakitajirudia tena.
najua nakukwaza sana shemu, lakini hata mahakamani mtuhumiwa ana nafasi ya kujieleza. Siku ya leo mimi nimekosea, ndio, yani shemu, nimemkosea kinyama mdogo wako, kinyama yani, lakini sio mimi shemu, ni shida. Nimekosea mengi kinyama, mengine makubwa zaidi ya hili, lakini umenisamehe. Hata wewe umenikosea makosa kibao, ila mimi nilikusamehe. Kingine unajua shida ni nini? Haya yote kutokea sio kwamba nimependa, tuliongea vizuri mimi na wewe, ama wewe unajua kabisa kwamba hata mimi nilikuwa sipendi hilo kukuta likutokea. Nisamehe mama la mama. Shem, kweli mimi ndo mwanaume mpumbavu kinyama, mwanaume nisiyestahili katika jamii yoyote ile, mwanaume niliyetaka kumtumia mke wangu kama chombo cha kuingizia pesa kwenye familia, lakini cha ajabu pesa sijapata, vyote nimekosa. Tafadhali Naomba nisikukose mke wangu. Nakupenda kijamani. Nakumbuka kuna kipindi baba yako alinifukuza, lakini ulisimama upande wangu. Leo nimekosea mama la mama. Nilisema wako nyuma. Nakupenda mama la mama. Uniachana nani? Uliapa utaishi na mimi kwenye shida yote. Feti. Tushawahi kuchanja mimi na wewe vidole vyetu damu kutoka. Nakupenda sana Feti. Siona mwanamke wowote dunia hii zaidi yako Feti. Naomba unisamehe mama la mama. Aliyethubutu kugusa mwili wako sitomwacha.
Nakuahidi mume wangu, sitakuacha tena. Nitakuwa naye katika shida na raha. Mume wangu. Nakupenda sana.
Nashukuru sana mama.